Bana, niko Chanika hapa Msumbiji, Chanika Msumbiji, mtaa Kariakoo. Niko Chanika Msumbiji, mtaa Kariakoo. Kama inavyoonekana mazingira hapa, nyumba ina feremu hiyo hapo kama unavyoona, eneo lake kubwa. Nyumba hii hapa tunazungumzia nyumba ni hapa, nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, dining room na sitting room, jiko kubwa, vyumba vikubwa, choo cha public, master. Bei yake milioni 45 pesa za Tanzania. Kutoka stendi Chanika mwisho kuja kwenye nyumba hapa ni mwendo wa dakika zisizopungua 3. Nyumba kali, nyumba imenyoka, nyumba ina mazingira mazuri. Nikiongelea mjengo mkali, basi huu pia unahusika katika bei ndogo ndogo hizo hapa ambazo za milioni 45. Nyumba ina eneo kubwa sana yote na kuweko ndani ya fence, yote iko ndani ya fence, ukijenga fence. Eneo kubwa, eneo la kutosha, eneo lina mazingira mazuri. Ameshapanda mawe tayari mwenyewe hapo, mazingira hapo hivyo mda wangu. Dalali wako Hakwea Hakwea, leo niko Chanika, mtaa Msumbiji, almaarufu eneo sehemu inajulikana kama Kariakoo. Mazingira yako poa kabisa, mazingira yako vizuri. Nyumba inatakiwa milioni 45 pesa za Tanzania. Bana, huku kote ni eneo lake kama unavyoona, eneo lote la muhusika hili. Mchawi fence. Eneo lote hili lote eneo la mhusika kama inavyoonekana. Hapo mchawi fence tu, niko nje nikiwa nazunguka. Baadaye nitakupelekeni ndani wadau zangu kapate kuona. Nashukuru sana mnatembelea akaunti yangu ya YouTube DALALI HAKWEA Online Marketing, DALALI HAKWEA HAKWEA Instagram, DALALI HAKWEA Instagram, Dalali Nyakabindi Kigamboni. Yes, nashukuru sana wadau wangu kwa kunifuatilia na kwa kunipa support yenu, na ndio maana nafanya kazi kwa kujiamini. Pasipo nyinyi siwezi kufanya kazi hii. Nashukuru sana wadau, leo niko Chanika kama inavyoonekana katika mazingira haya, mjengo hapa, mjengo mkali. Huku niko nje kabisa, ni ya fence. Niko nje ambapo kunahitajika kujengwa fence, nazunguka mazingira haya kapate kuona, baadaye nitakupelekeni ndani. Haya ni mawe mwenyewe ameshapanda kabisa mawe tayari na kuonesha mazingira hayo hapo. Nimekuja na ndinga, ndinga amepaki pale. Mazingira yako safi kabisa, mjengo wapo. Twende ndani moja kwa moja mkapate kuona. Ukumbuke kwamba ile feremu pale inahusika katika hii eneo huko. Ndani ndani mkapate kuona eneo moja kwa moja, wadau zangu. Nashukuru, asante kwa kunifuatilia. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana kwa kunipa support, kwa kunipa nguvu ya kufanya kazi hii. Twende ndani mkapate kuona. Nikiingia tu ghafla hapa nakuja nakutana na jiko. Ile hapa ni jiko kama linavyoonekana. Jiko lake hilo hapo hilo. Huu mlango ukipita hapo unatokea dining room. Unatokea dining. Hii hapa hii ni store kama inavyoonekana. Store kubwa, store nzuri tu kama inavyoonekana ndugu zangu. Kitoka hapo nakuja huku na kuleta katika vyumba. Hichi hapa ni chumba kama kinavyoonekana, chumba hicho hapo kama inavyoonekana. Maana wadau zangu, wateja zangu, mna maswali. Hii hapa ni master, siwezi kuingia moja kwa moja ndani kwa sababu kuna vitu kidogo vya hekima. Nitaishia hapo tu. Hichi hapa ni choo cha public kama kinavyoonekana. Hichi hapa ni chumba kingine cha watoto kama kinavyoonekana. Natoka hapo nakuja hapa ni sitting room. Sitting room hapa kuna siti zako mbili kadhaa zinakaa. Hapa ni dining room kama panavyoonekana wadau zangu. Nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba iko safi, nyumba iko poa. Niko na wageni wanapatana bei hapo na bageni. Nashukuru na asante kwa kunifuatilia. Nashukuru, asante sana wadau zangu. Mje tupambanie nyumba hii, mje muione nyumba. Asante.